I just want you close, where we can stay forever. You can be sure, yeah.
Woohoo!
But we'll only get better. You and me together.
We, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Papa. Wewe.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Wewe.
Kusuku kata, kata mpaka chini. Usiwaze baby, ilo niachie mimi. Shakupa mchezo, kilichobaki kuwini, na ukiwini na kutunuku mara 770.
Here we go.
Mimi nachotaka unipe tango, sijali kuhusu wewe baby, nitakupa mango. Alafu mtoe huyu nyoka kwenye pango, maana wazungu wengi wameshavamia jango. Sikiza, kwenye ukweli siwezi kuandafia. Leo kuna kitu mimi nataka kuambia. Mimi nalisho nyama silagi bamia. Baby wangu anabucha najikatia na nakata kata mpaka chini.
Kata kata.
Sikati utumbo huo nakata maini. Nyama fulani tamu alafu laini, msiimezee mate hiyo nyama yangu mimi.
We. We.
Kama sina maliza kurasa kukusifia, sijasikia matusi naiona BASATA wakinifungia.
Kukusifia. We. Wakinifungia. Ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, karibu sana Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidoxi na siku leo tunao washindi wa Bongo Star Search kwa season ya 16. Of course ni msimu mwingine ambao umefanyika kwa mwaka 2026, ulianzia 25 na tumeona mchujo ambao ulikuwa ni mgumu mpaka ambapo mshindi wa kwanza ameweza kutokea Uganda. Si hivyo tu, tunafahamu pia kuna washindi wengine ambao wamesimama kwenye namba 2 na namba 3, mmoja wapo akiwa ni comedian. Imekaa vipi, imekuwaje? Utasikia vizuri zaidi kuhusiana na hiyo, lakini wa kwanza ambaye tuko naye leo kwenye interview si mwingine bali ni Praise Wisdom. Hi.
Hi.
You good?
Yeah.
Welcome Ayo TV.
Mambo vipi, everyone. My name is Praise Wisdom. Nice to be here.
Why Praise?
It's a long story. Yeah, but my parents gave me this name, so yeah.
I just want you close, where we can stay forever. You can be sure, yeah.
Woohoo!
But we'll only get better. You and me together through the days and nights.
Together.
I don't worry 'cause everything's gonna be alright.
Yeah.
People keep talking, they can say whatever they want. But all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one can get the way of what I'm feeling. No one, no one, no one, yeah, can get the way of what I feel for you.
I just thank God. I can't really tell that I'm the greatest or anything like that. I just thank God for everything. In general, it was all God for helping me. So I won't say that I am the greatest, but with Him, I am the greatest. So I thank Him. Yeah.
Nice. Have you ever been in any competition before?
Yeah, in my country.
And how was it?
Good. Yeah.
Did you win before?
Yeah. I've won before. I won the first competition that I won, I think I was in senior 1. And then the other was in senior 3. It was called Mr. and Miss Bukedde. Bukedde is a TV in my country, so I won. I won a land title and money. And then I went I know.
Like how much? Do you don't want to share?
I just won money and then a land title. Then the other competition that I went to was in Russia.
Okay.
So this was a kids competition, original composition, your own song. You sing your own song, and then, yeah. I was the second in Africa. There were 16 countries. Yeah.
Okay, how old are you?
I'm 17.
17. You're still studying?
Yeah.
Which level?
I'm in Form 5. I want to be an artist, a musician, a minister of God. And despite that, I want to be a businesswoman. I want to do my business. Yeah.
Plus, I want to be in entertainment. That's how I'm the next radio presenter, or I'm an actress. Yeah.
What was the biggest challenge
in the competition?
What was it?
In my heart, I was like, if I'm the judge, I'm going to be very confused because everyone is talented. So like, the challenge was that everyone was talented, super talented, that you're going to get confused as you, the judge, to even choose whom you want to give the trophy. I watched BSS. I got to know BSS last year. Then I watched it, but I was in Form 4. So I was going to do papers, taking me to HSC. Then my dad said I cannot come. And then I think by the time I saw it, they were even in the competitions already. They weren't in auditions. So I told my dad, please, I have to go there next year. So I came. My mom was so happy. My family, my grandma, my sisters, they were very happy, super proud of me. What makes me different from others? I think it's everyone is talented in a different way, and everyone has uniqueness from anyone else. So I think what makes me different from my opinion, my voice, I would say my voice is different from other people's voices. And yeah.
Okay. Who are some artists from Uganda or here in Tanzania inspired you before?
From Uganda?
In Tanzania too.
Juliana Kanyomozi in my country.
Why Julie?
You know Juliana?
I know her.
She's so talented and she's a legend. So here in Tanzania, I love the artists. I mentioned some that I love. I love Mbosso.
Mbosso. Okay.
Zuchu.
Zuchu.
Paul Clement. Joe Raga. Yeah.
And who you wish to collaborate with?
With any of those that I've said. Yeah. Okay, for my country, it was just us Ugandans. I was just seeing my fellow Ugandans and we are competing. So here it's very different that I've created more friends, family, and we people came from different countries. We had Congolese, we had Kenyans, we had Ugandans that I didn't even know. So I met them here as well. So this was very different. Okay, I would say this was international. I would advise someone to come and show up their talents. You never know what can come out. If you want to come on BSS, please go and audition next year. Yeah, you never know. Even though you don't win, more platforms come, more doors open. You just being on BSS is a good thing. Yeah, it was a big platform for me because now Tanzanians know me. And it was a very big platform. Before, I was just known in my country. I don't even think Tanzanians knew me. So when I came here, I was just no more. But now after BSS, oh, you go somewhere, oh, Praise, can we take a picture? Like, yeah.
Okay. I wish you can sing another song for us. If you get an instrumental like this one, what would you do?
I think you love this instrumental.
I want to see how talented you are. Praise Wisdom, ladies and gentlemen.
Okay, I'm doing this in my language.
It's okay.
So to all Ugandans, yeah.
Okay, Uganda people. Let's go.
Zijjukira gye twasookera eri, zijjukira gye twayita, bangi balowooza nti byadda, twamala ne tuwangula. Ebizibu byayongera kutunyweza. Omukwano guno omunene tugudde wala, omukwano guno omunene guvudde wala, omukwano guno tugukuume kuba guvudde wala, tugukuume kuba guvudde wala.
Noma, you're so talented.
Thank you.
I like your voice. I like the way you're using it.
It's saying this love, we have to protect it because we have come so far with it, so we have to protect it.
Okay. If I give you a chance to share your social network and how people can get you.
For everyone who's listening, seeing me, you can follow me on my Instagram, my TikTok, my YouTube channel. Just type Praise Wisdom. Instagram and TikTok, Praise Wisdom. Then on my YouTube, Praise Wisdom Music.
What you like most about Tanzania, a part of music and...
Oh, I like the people. Good vibes, good energy, so loving. Yeah.
Would you like one day to come and live here or do your music career?
Yeah. Yeah. I would want.
How are you going to convince your parents?
I'll tell my dad. Yeah. They were very proud of me. I saw them on TikTok. Oh, we are very proud of you. Thank you for not ashaming us. Yeah. They were proud of me and they said they love you guys. For the challenges, when I see people's comments normally, this is not the first time. I've been in my country, I've been criticized before. So, and when you come out and you have to know that not everyone is going to love you, and you have to know that the negative comments will come so that you become stronger, and those build you. And if you don't see the negative comments, then
you're not doing well.
Yeah, something must be wrong. So I personally, right now, if I tell you that if I see comments, negative comments, I don't really get challenged in my heart because I've seen them before. I've been in that situation before the first time when I saw them. I used to be so emotional. I reached a moment when I really even hated music. But now it's normal. So normal. Yeah.
And why people did that to you?
Because they are people. We are humans. We are going to judge. I can even just look at you and judge you without even knowing you. So we are humans. I don't really feel bad, and I don't feel in any type of way that people are doing that. Because they're humans. They are supposed to do that. Yeah. For the love that Tanzanians have showed me, I feel like Tanzania's home. Of course, I'll go back to my country. But then when I want to come back here, I made family, I made friends. I can just come back here.
Okay.
Yeah.
Bana, bado tunaendelea na tuko na mshiriki mwingine wa Bongo Star Search. Huyu ndo alikuwa mshindi wa pili ambaye anaitwa Sofia. Yeye ni rapper, Frida Amani fulani hivi wa kizazi hiki hapa. Na kwa sababu tuko naye hapa ndani, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Hongera sana kwa ushindi wako.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mimi nataka tusiongee sana, nikiwaambia watu ni rapper watataka kuona tuna prove vipi.
Okay.
Ah, yeah.
Oh yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah, yeah. Na ningekuwa nataka Young King kesho mwombe Father Kanto nipatie, maana mi ufanye sio mnavyotaka nyie, na niliongea na Simba kama mbio wakanyagie. Bisha uone tandale wa kufanyizie, mistari inateleza ganda la ndizi, nafanya toto kike tabasamu bubble bees, sina views kama bees au drees, ila waspo to shine kama mwanangu biti twanga la drees. Tena wambe wana wa mtani kwako mimi sipaki poda, niko ghetto ni mitungi wasitaki soda, hizo itikadi zako za kishozi baki goba, meshafanya vuke boda, nongi omba fuck shoda, for not the best young rapper taka utaki, and kila peni lapa fulani noma close safi, mshukuru Mungu mambo yamekuwa safi, msafi na wakati sema chini zako ni boy mjeshi, ngata ungatwe lianzishwe ufatwe wenzako atulembi tunasaka mkate, baka ubakwe umeme ukatwe ushiko upakatwe uliwe na itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima, mtu mmoja ila utasema kikosi cha pina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima, ndo maana pita kidoni laka mbosi ye laka mbosi na unisomi seleweki ye laka mkosi na kimbizo woni na mliza moni vipi majengo sokoni na pepe samboni nafanya wadudu wachana tumboni.
Kate. Heshima. Yeah.
Yeah.
Tunaye rapper Young Lunya wa kike. Ehe, tunaye ni mbuzi, si ndio?
Yeah, me.
Utaki kwenda kama mbuzi. Vipi lakini mambo vipi?
Karibu sana.
Yeah.
Nimependa una confidence na ukiona mtoto wa kike anafanya hip hop kuna vitu vingi zaidi. Kipi kilikuvutia kwenye muziki wa hip hop?
Before nilikuwa naimba tu kawaida R&B. Lakini mimi naamini baada ya kuendelea kuimba R&B, nikaenda Bongo Star Search. Kufika Bongo Star Search screen nikaa na beat ambalo lina mix yani vitu. Nikasema kwa nini nisichanganye na rap kidogo? Mbona kama huku pia huwa nikitembea naenda vizuri. Nikachanganya hasa wakaipokea, mapokeo makubwa yakawa kwenye rap kuliko R&B ambayo mimi nilikuwa naiamini. Kwa hiyo nikajua kumbe huku ndo niko vizuri zaidi. So nikatembea na huko.
Okay, kwenye mashindano ilikuwaje? Kubadilishwa?
Yaani kubadilishwaje?
Ya kwamba sasa unafanya huku hip hop na nini ndio unaona utaondoka vizuri, labda kwambia hapana bana, kwa nini usingeimba according na mashindano yalivyokuwa yakiendelea?
Nilikuwa natamani kufanya vyote wakati mmoja, lakini Master J aliniambia huku ndo kuna kufaa zaidi kuliko huku. Kwa hiyo nikabidi nikomae na rap kuliko kuimba.
Jamani, tunamsikiliza sisi sio Master J wala nini. Hebu tuimbia kapela kidogo, imba tu, kuimba tuone yamo ama Master J alikuwa sahihi.
Oh Mungu wangu.
Kwa sababu kurap umerap, tuimbie tu kidogo tujue yaliomo yamo.
Yesu wangu umenirudisha mbali. Utani kama utani, tulianza kimasiara, sikudhani yatafikia mahara, akiwa hapatikani, hapaliki sijalala, kanifanyia kitu gani, mbona imekuwa mara, dua lako kumenipata mwewe, wala nyinyi ni mtihani.
Mashallah.
Hata makosa yafanye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, eti anajua kabisa amenteka, kwake sina shughuli, eti kumwacha nanzaje sa kusepa, natoa wapi jeuri, akonye koma kaeka nukta kanitia na kufuri. Oh baby mimi hapa tabani. Taniua.
Noma sana. Kote na kuona uko vizuri. Eti nyinyi mnasemaje? Drop comment yako hapo chini. Amerap umemsikia na ameimba kama Zuchu umemsikia. Unaona comment gani? Master J alikuwa sahihi? Vipi lakini mashindano yalikuwa namna gani kwa upande wako? Challenge ilikuwa ni ipi?
Oh, mashindano yalikuwa magumu. Yeah, mashindano yalikuwa magumu sana. Mashindano yalikuwa ni hot. Yaani ilikuwa ya moto. Yeah, mashindano yalikuwa ya moto sana kwa sababu kila mmoja alikuwa anajua. Yaani kila unapoenda hujui nani ndio anatoka. Yaani hujui. Sasa sijui ni mimi. Ina maana nini pale ilikuwa ukikosea kidogo ndo unateleza. Kwa sababu watu walikuwa ni wazuri, kwa majaji walikuwa wanaangalia kosa dogo ndio inakutoa. Sio kwamba hamna mtu mwenye kipaji, wote wana vipaji. Kwa ukikosea tu siku hiyo ikiwa tu mbaya kazini basi.
Okay. Origin yako ni wapi?
Okay, mimi nimezaliwa Mbeya lakini nimekulia Morogoro, kijiji kinaitwa Mlimba. Ni jimbo la Mlimba.
So ni mshiriki kutokea Morogoro ndo kaja Dar.
Nilisafiri kutoka Mlimba nikaenda Mbeya.
Okay.
Kushirikia.
Okay. Na wazazi baada ya kuona umeingia kwenye muziki, kwanza una miaka mingapi?
Na miaka 21.
21.
Yeah.
Umeshamaliza shule.
Yeah.
Wazazi ilikuwaje kuona unaimba na unashiriki kwenye mashindano, unaonekana kwenye TV mtoto wao, ama support yao ikoje?
Okay, kwanza kipindi naenda kushiriki Mbeya. Ninavyomwambia mama naenda bwana kushiriki Mbeya mashindano. Kwenye kuamini sana ilikuwa ni hajaweka imani ila tu asema haya sawa nenda, lakini ile kuweka imani kwamba ni kweli nitafikia malengo yangu au kufikia hapa nilipofikia, alikuwa haamini kwa sababu before sijaja BSS kule nyumbani kwetu wanatuweka sana mashindano ya kuimba, na nilikuwa nikijaribu sana nashindwa. Mara nyingi sana nilikuwa nikijaribu.
Umejaribu kama mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Ukifanyia Mbeya au wapi?
Nikifanyia Mlimba.
Okay.
Kwa nyumbani yao wanakaga sana mashindano. Nimejaribu sana nimeshindwa. Nikasema ngoja nikajaribu huku. Akasema sasa kama umeshinda mashindano madogo madogo haya ya huku, utayaweza huko hapo huko watu wanaimba kama malaika. Nikamwambia ngoja nikajaribu. Huwezi jua watanionaje wao majaji. Ya, kwa nilivyofika Mbeya kweli Mungu akabless.
Safi. Safari yako ya muziki imeanza.
Yeah.
Unajionaje sasa hapa? Na unajiona nani?
Kwanza nashukuru sana, nashukuru majaji kwa kunikubali na kunipa hii nafasi, na niwaahidi tu kwamba sitoitumia vibaya. Ya, na nitaendeleza hapa waliponianzishia.
Na naamini nitafikia malengo yangu mazuri.
Safi. Project mpya unaiona lini hivi karibuni?
Tayari tushaingia studio, tushafanya kitu, tunamwacha tu producer afanye kitu kidogo hapo, tuitoe.
Msanii gani ambaye anakuvutia kwenye rap na uimbaji ambaye unaamini hapa kwa huu moto uliotoka nao mkipiga collab umeondoka?
Wanivutia wengi, wengi sana sana. Wako wengi wanaonivutia kwenye rap.
Lakini kuna yule ambaye ni favorite, yani huyu either unamsikiliza sana au akiimba unapenda.
Shida na wasikiliza wengi, yani mimi sitamani kuchukua kitu kimoja. Natamani kupata vitu vingi, yani vitu vingi vya tofauti tofauti.
Sasa kuna mtu anasema mimi nampenda sana Diamond, yani Diamond noma, ila Alikiba akiimba zile melodi zake mimi nadondoka nazo. Wewe unakuwa vipi nawe kwenye kundi hilo?
Mimi napenda rap, lakini msanii ambaye nisiwe tu mwongo, msanii nayempenda kutoka moyoni before sija rapa, nilikuwa nampenda sana Zuchu.
Zuchu.
Yeah.
Okay.
But moja kwenye rap namwangalia sana Frida Amani anachokifanya, namwangalia Rosalie, namwangalia Jumakini. Yeah, namwangalia Niki, namwangalia Jinako, wote nawaangalia. Yeah, cause napenda vitu wanavyofanya na natamani kujifunza kupitia wao.
Bongo Star Search ukiachilia mbali kuwapata washindi, imekuwa inawapa nafasi za kufanya media tour na nini, ambayo ni platform nzuri kwenu. Mmekuwa mnawasumbua watengenezee mazingira ya kupata hizo collab kirahisi. Mfano mimi na wimbo wangu madam huu hapa, akipita msanii fulani itakuwa noma.
Nishaijaribu mimi kama mimi binafsi, sizungumzie yote. Nishajaribu kumtumia SMS Jinako. Na alinijibu akaniambia tu, mdogo wangu, andaa kazi nzuri then niletee, tutafanya kitu. Yeah, kwa hiyo nijisikia furaha baada ya kuona kile kitu msanii ni mkubwa, alafu ameamini kile ambacho nimekifanya na sijai andika ngoma yangu tu binafsi, nafanya ngoma zake, ngoma za watu wengine, lakini tu ameona ile kitu ndani yangu na ameniambia tu andaa kitu kizuri, niambie afu tufanye kitu. So nilijisikia vizuri na naendelea kuwatafuta baadhi na baadhi ili nifanye kitu kizuri zaidi. Yeah.
Safi. Ukiambiwa waambie neno moja mashabiki utawaambiaje kuhusiana na wewe?
Kwanza waamini ambacho nachokifanya, muziki wangu wauamini, na wategemee kazi nzuri sana kutoka kwangu. Nimejipanga vizuri kufanya kazi nzuri, zitakuwa hits. Yeah.
Ushapata management?
Bado.
Bado. Kwa upo chini ya nani sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na yeye anakupata?
Yeah. Nipo chini ya Bongo Star Search.
Okay. Mtu akitaka kufanya na mmeambiwa mnakuwa chini ya Bongo Star Search kwa muda gani?
Yeah. Nashindwa kulielezea vizuri kwa sababu Bongo Star Search imeisha, si ndio?
Imeisha.
Yeah, kwa nipo chini yao kwa nini? Kwa sababu sina management. Kwa mtu yote anaanza kanifuata mimi anahitaji management. Madam nitaisema siku ile kwenye mashindano. Mtu yote anayemtaka msanii wa Bongo Star Search aniambie tu nampatia bila labda mikataba sio ya hela sio na tunakaa chini mnaongea. So mimi mtu ambaye naweza nikakwambia labda mtu akinihitaji mimi kuni manage, mimi sijui masuala ya management, siyafahamu, lakini Madam Rita anajua. Kwa naamini nitamwomba tu mama, bwana naomba unisaidie, kuna mtu anahitaji kuni manage. Wewe unaweza anaweza kaa naye chini wakaongea, je, akaniangalizia mkataba wangu unafaa, na nikaingia kwenye hiyo management hivyo.
Unarudi Morogoro kwenda kujipanga na kufanya mziki kwa staili ya kutokea kule, ama utaendelea kuwa mjini ukomae?
Nitakuwa hapa.
Unakomaa na jiji. Shilole fulani, uongo.
Sasa si Madam Rita ameshatupatia cha kutu push kwa yeah.
Anzia.
Kwa kama utakuwa ujiongezi ni wewe.
Watanzania wanakutazama Sofia, wakitaka kukuja kukuambia wanachotaka kukuambia ambacho ni kizuri, watumie nini?
Anaweza kanipata kwa mitandao yangu ya kijamii ya Instagram ni Sofia TZ, TikTok Sofia TZ, and YouTube channel is Sofia TZ.
Mitandao yako ya kijamii inamaanisha. Sofia.
So hashtag Fire TZ.
Oh, so hiyo Sofia imetoka nini?
Hey. Itokana na BSS. Yaani hakuna kitu ambacho nilikuwa nateseka kukitafuta kama jina langu la sanaa.
Kazi.
Yeah. Nilikuwa nateseka sana, majite Sophie B, majite, yani majina mengi mengi. Mwisho siku kuingia tu Bongo Star Search, nilikuwa siku ile kwenye rehearsal. Tunafanya na band. Akatokea kamoja akaniuliza jina. Hii mkaka na simkumbuki jina vizuri, lakini hivyo siku tu nitamtafuta na nitamshukuru. Ya, alitokea tu akaniambia jina lako nani? Nikamwambia naitwa Sofia Benson. Huwaga napenda kujitambulisha jina langu na babangu. Yeah. Akaniambia okay, Sofia, Sofia. Alisema tu hivyo. Then tukaendelea na mazoezi.
Mimi ile nikaichukua pale pale, nikarudi nayo nyumbani. Nikasema sasa hii niitengenezaje ikae vizuri? Umeona? Akasema tu Sofia. Nikaiangalia, nikaiangalia, nikasema okay, hii inafaa. Afu baada ya performance nikasema it's so fire, watu wakaitika sana. Kwa toka hapo nikanajiita Sofia.
So fire.
Yeah.
Nice. Jina zuri.
Yeah.
Yeah, ile fire ni ya moto eh?
Yeah.
Okay. Safi. Chochote cha kumaliza na biti moja hapa. Sijui unaweza ukaifanyia kitu.
Okay.
Ladies and gentlemen, tuko na Sofia. Yeah. We ni rapper. Naambiwa ni rapper.
No.
Nisikie urapa utaweza kuondoka.
Yo, Vintage got the
Yes, yes, yo. My check 1 2. Na wasalimu Kifaransa ni bonjour. Toka Mbeya mpaka East Zoo na sio kurap tu. Mi wanapiga dikomfu, yeah. Sijaanza kuchana inayowapa intro, maana naona mnanichukulia sana simple. Nilikotoka walinisusia ulingo, nafanya mandingo nikitoa ngoma ujue ni fimbo. Kitaki imenifunza kukaza na sio kula tu, nimefunzwa hadi kunyamaza. Asila naimaliza kwa kipaza, mi wanafanya wanasinzia wakiniwaza nyema mbili kimo. Nezo freestyle zenu amnipati ngo kwenye list ya mafake rappers wala mimi simo. Na sidondoke ni hata mkinirusha roho, maana miso binadamu wengi wananiita dimo. Takwa chomoke ni jinsi navokabako na nata na beat, mi ndo rapper jino kwa jino tena kibosi ni cheki jinsi navo flow, siwezi kuandikia mate wakati bado na wino.
Yes, once again.
Oh.
Aye, yeah, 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 yeah.
Hey.
We Sophie, let's go.
Giza, we, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Papa. Wewe.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Wewe.
Kusukukata, kata mpaka chini. Usiwaze baby ilo niachie mimi. Shakupa mchezo kilichobaki kuwini na ukiwini na kutunuku mara 770.
Here we go.
Mimi nachotaka unipe tango, sijali kuhusu wewe baby nitakupa mango. Alafu mtoe huyu nyoka kwenye pango, maana wazungu wengi wameshavamia jango. Sikiza kwenye ukweli siwezi kuandafia. Leo kuna kitu mimi nataka kuambia. Mimi nalisho nyama silagi bamia. Baby wangu anabucha najikatia na nakata kata mpaka chini.
Kata, kata.
Sikati utumbo huo nakata maini. Nyama fulani tamu alafu laini, msiimezee mate hiyo nyama yangu mimi.
We. We.
Kama sina maliza kurasa kukusifia.
Kukusifia.
Sijasikia matusi naiona BASATA wakinifungia.
We. Wakinifungia.
Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi ndo unanijulia.
Kama penzi sana mimi, maana we
Hawana wawezi cha kukuibia ni asijasikia pawa pawa nini naishiwa pawa wote penzi lako mizani mizito naishi mama mama wote pawa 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 naishiwa nini tena penzi lako mizani.
hawawezi pawa pawa na yeye baba mimi penzi lako mizani mizito naishiwa pawa we pawa pawa naishiwa pawa penzi lako mizani mizito aye
Sikiza, njoo upate vitu adimu kwangu sofa ya uno la mkoa nazungusha mpaka utapagawa. Daima ni bebe juu kwenye bega, mi nataka zaidi ya Nandi kwa Bili Nenga. Vile kwangu umedata viuno vya Kinyakyusa hujawahi kuvipata. Alafu mi nakataa kunataka, maana sio mitungi hata mikasi bila shaka.
awe
Sikiza. Every time I sleep I see you, my love. Early in the morning it's you, my love.
my love,
It's only you I needed. Say you never leave, 'cause you make my life complete. Wait, skiza.
only you, I don't, only you.
All I want to I, hey, hey, wait.
Noma sana bana, hongera sana.
Thank you.
Una talent nzuri, unajua kuflow na beat vizuri, unabadilika. Hongera, nimependa.
Asante.
Na imani wa Tanzania mtaendelea kumfollow kwenye Instagram yake, ni sof_fire, ambapo unaweza kusupport, kumwambia chochote, lakini kubwa ni kusubscribe kwenye channel zake ili aweze kutengeneza chochote.
Nashukuru sana. Yeah.
Cheers.